Mateso, ngoja ngoja blaza, uniwekee sumu hapa, uniwekee Mangungu, uniambie chagua moja, akuongoze Mangungu au chukua sumu unywe ufe. Mimi nitachagua sumu, nitapata maumivu kwa uchache nitakufa, ila mateso Mangungu, mateso milele.
Wachezaji wa viongozi.
Performance yao Yanga ni mzuri, aina wachezaji wao ukiangalia jinsi wanavyocheza wanakuofa vitu, yani una vitu wanakuofa. Unamwona kama yule Okello, Okello mechi amecheza, kila mpira aliopata, kila pasi aliyopiga imemfikia mtu na imemfikia mtu katika uhalisia wenyewe.
Hivyo Okello akiwa anakiwasha na mnajisikia?
Mimi sio tunajisikiaje? Mangungu anajisikia vizuri.
Mangungu anajisikia vizuri eh?
Mchungaji wa Simba anajisikia vizuri.
Okay.
Dr. Mo anajisikia vizuri. Kisugu anajisikia vizuri. Mimi malaika mwenye mapenzi ya dhati na klabu yangu ya Simba Sports Club, mimi najisikia vibaya na tena nahudhunika na katika kitu ambacho ndio kilaani, yaani nalaani sana kumwacha Okello. Mwisho wa siku tukaenda kumchukua ile zoa zoa ile kwamba Clatous Chama, huo ni mshangazi ule. Wallahi wa billahi, niseme tu kweli, kumchukua Clatous Chama unachukua ni mshangazi, ameshaisha. Amecheza juzi, ameingia dakika 71 kaingia, amegusa mpira mara mbili tu.
Wanakuambia timu ilitulia baada ya kuingia.
Hawa watu wanatakiwa wachunguzwe. Hawa watu wanasema hivyo, hiyo ni timu Mangungu. Kama alivyoingia Clatous Chama, wamesema kwamba timu imetulia na Clatous Chama mwenyewe amegusa mpira mara mbili, mpira umeisha. Dakika 71 mpaka dakika 94 amegusa mara mbili tu. Unasemaje kwamba mpira ulitulia? Jamani, Clatous Chama ni mshangazi. Clatous Chama tumefanya makosa makubwa sana, na katika engo ambayo mimi namlaani Mangungu, namuona Mangungu hajui wajibu wake. Unajua kuna wakati watu wengine hawaelewi nafasi ya mwenyekiti. Mwenyekiti maana yake ndio mwenyekiti, ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Akiwezi kufanyika chochote kwenye klabu ya Simba pasipo Mangungu kutia kasaini kake. Ina maana haijalishi usajili, haijalishi nini, yule Magoli yupo upande wa mwekezaji, lakini bado hana msaidizi wa Mangungu. Mimi na uelewa mkubwa sana katika hizo sawa vyeo. Kwa hiyo nikizungumza kitu nazungumza, sio nazungumza kwa porojo porojo. Ninamwataki Mangungu kwa sababu namuona Mangungu. Yaani ukiniwekea Mangungu hapa na ukiniwekea labda uniwekee nani? Mangungu hapa niwekee sumu. Chagua moja. Kukuongoza Mangungu au kuchukua sumu kufa. Mimi nachukua sumu na kufa. Na kunywa na kufa.
Malaika.
Yaani kuliko unajua kuna mateso. Ngoja ngoja blaza. Uniwekee sumu hapa, uniwekee Mangungu, uniambie chagua moja. Akuongoze Mangungu au chukua sumu unywe ufe. Mimi nitachagua sumu, nitapata maumivu kwa uchache nitakufa. Ila mateso Mangungu, mateso milele. Sasa hivi mashabiki wa mtaani watu wa Simba kabisa kwa serious.
Mbona ngumu hiyo?
Nasema huko mitaani kwa mashabiki wa Simba sasa hivi utaona hapo kwa Mkapa yote ngapi tarehe 9 moja utaona uwanja utakuwa mweupe. Mimi nakwambia Mimi siwezi kwenda hapo kwa Mkapa.
Utaenda ule.
Simba tuweze kushinda.
Ni kwa sababu gani sasa unasema kwamba mweze kushinda? Shida ni kitu gani?
Unajua mpira ni mchezo wazi. Sawa. Unauangalia Simba namna anavyocheza. Lakini ukiwaangalia wachezaji wa Simba wanavyocheza hawana morali.
Morali hamna.
Ukiangalia wachezaji wa Simba wanacheza kama yani wanavyotaka wao. Haya, leo hii tunacheza mechi dhidi ya Esperance de Tunis. Tunafungwa, sawa. Alafu ukiangalia mchezaji wa Simba anavaa cheni kiunoni. Wewe unategemea nini?
Ni cheni kumbe alivaa.
Yaani klabu ambayo iko serious kabisa, ni iko serious kabisa.
Kumbe ni cheni ile alivaa.
Yaani tuko serious kabisa, ni viongozi wako serious kabisa. Wanaingia uwanjani wachezaji, mtu amevaa cheni Kiuno.
Kiuno. Watu ndio wenyewe ile kumbe.
Ile ni cheni original.
Ni yenyewe?
Ni cheni kabisa original OG yenyewe. Yaani katika kitu ambacho mimi kama malaika nimehudhunika kama klabu ya Simba kuweza kuruhusu mchezaji akavaa cheni akaingia katika picha ya uwanja. Ile ni haiba, afu tumefungwa. Why?
Sema shanga.
Tunaposema cheni maana yaani ukiona mwanaume kavaa kitu kiunoni maana ni shanga. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Simba safari hii ndugu yangu tumeweza kufungwa mara tatu. Tumeweza kutoa sare na Mtibwa. Simba safari hii huyu Simba huyu anaitwa Simba wa kuchezewa, au tunasema sasa tunaitwa ni Simba ni wagawa utamu FC, ndio sisi.
Sasa hivi
Yaani unakumbuka kuna kauli moja Ahmed Ally alizungumza, na mnukuu tu, alisema klabu yoyote kwamba ili iweze kuitwa wagawa watamu mpaka wakubali kufungwa mara tatu. Ndio Simba ndo tumefungwa, mwingine nani?
Hiyo kwa nje tayari mara tatu.
Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Tayari tumeshafungwa mara tatu nje. Lakini pia ndani naye pia Azam ameshatushenyeta mara mbili mfululizo. Yaani sisi ndani ya mechi 6 hatuna mechi hatujashinda. Sasa unasemaje? Tunaitwa Wagawa Utamu FC Simba Sports Club.
Simba Sports
Club. Lakini haya yote wanataka viongozi. Na haya yote mimi kumlaumu ni Mangungu.
Sasa Mungu afanya nini je kupoteza kombe?
Kuna kitu ambacho watu wanashinda kuelewa. Mpira wa miguu, sawa. Mpira wa mguu ni mchezo wazi. Mpira wa mguu unaanza kwanza nje kabla kwenye pichi, ndugu mwandishi. Na huku nje na kina nani? Ni utawala bora wa viongozi. Viongozi wakiwa wanazungumza lugha bora, wakajua nini wanachokifanya, na kuhakikishia lazima hiyo klabu itapata mafanikio tu, na wachezaji kwenye pitch watapambana kwa nguvu zote na kwa kadri ya uwezo wao.
Kwa viongozi hawajui wanachokitaka ama
Hawajui. Viongozi wa Simba hawajui. Yaani kama tunamtoa mchezaji afadhali tunamuingiza potelea mbali. Wewe unategemea nini?
Wenyewe mmetoa afadhali mmeingiza potelea mbali?
Yes.
Ni nani?
Tumemtoa Jean Charles Ahoua ambaye ni ndio MVP sawa wa msimu uliopita. Na huyo Jean Charles Ahoua ametuingiza finali. Tunamrudisha Clatous Chama, amekaa misimu takriban 7. Simba hatujawahi kuingia nusu finali.
Wewe limekuumiza hilo kwani?
Katika eneo ambalo mimi limenikera na limeniumiza, yani usiku na mchana naomba dua aliyomrudisha Clatous Chama halaaniwe milele na milele, yeye na kizazi chake.
Aliyemrudisha
Clatous Chama, kama Mungu kuna wakati anajibu maombi ya mimi, namuombea huyo mtu alaaniwe yeye na kizazi chake.
Hiyo kumrudisha Chama.
Kumrudisha Clatous Chama ina maana tayari viongozi wa Simba yani Simba hawana mawazo mengine, wameshakufa. Na ndio maana kuna wakati mimi naomba tu Mungu basi, kama viongozi wetu wamefeli mawazo, kama wamefeli akili zao zimelala, basi wamuombe hata Engineer Hersi atusaidie.
Muombe Engineer Hersi.
Yes.
Kwani uongozi wake ni imara?
Blaza, tuseme tu kweli. Wahenga walisema kwamba mnyonge mnyongeni. Mimi nakausha, nasema mnyonge msimnyonge, haki yake mpeni. Mpeni haki yake kabla hajafa. Mkishamnyonga huyo haki mkimpa anajua kama ana haki yake.
Kwa mnyonge ni nani?
Mnyonge Engineer Hersi.
Apewe haki yake.
Sisi tuna wakati huu watu wa Simba, viongozi akina Mangungu, akina Toageni, ni wakati wa kuweza kumpa haki yake Engineer Hersi. Engineer Hersi amekuja kutufundisha kitu katika mpira wa Afrika.
Unakubaliana nalo?
Nakubaliana namba moja kwa sababu za msingi.
Simba wa kwanza.
Nisikize vizuri. Toka Tanzania imezaliwa kwenye sayari ya mpira, hatujawahi kumpata kiongozi akawa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika hata mmoja. Nani niambie? Lakini pia toka nchi imezaliwa kwenye sayari ya mpira hajawahi kumpata kiongozi akawa mjumbe wa vilabu vya mpira duniani. Nani?
Mnatamani mkae na Engineer.
Sio tunatamani, kwa mtu yoyote mwana mpira, mwana soka anayejua mpira, kwa utawala bora wa Yanga Africa, kwa utawala bora wa Engineer Hersi, mimi nakwambia kabisa natamani hata Engineer Hersi basi apige tu moyo konde, haje Simba atufundishe hata wiki mbili tu. Wiki mbili tu, wiki mbili tu.
Zinatosha. Hizo tu.
Wiki mbili tu.
Haiongozi tu.
Ninaamini Simba inabadilika.
Simba inabadilika.
Nakwambia kwa mwenendo, kwa kiongozi Mangungu, Simba pale, kwa kiongozi mwenyekiti Mangungu, nakwambia kwamba Yanga watatufunga mpaka Yesu atakaporudi.
Yeah.
Kwa utawala wa Mangungu pale Simba tutafungwa na Yanga mpaka Yesu atakaporudi. Sio kama mimi sijui. Labda Engineer Hersi astaafu.
Asistaafu.
Asipostaafu atatufunga mpaka basi. Yaani mpaka yeye anasema basi.
Inatosha.
Lakini kwa namna viongozi wa Simba wanavyoendesha hivi, nikuulize swali moja tu kumlazi. Wewe ungekuwa kiongozi wa Simba, ungeweza kumsajili Kibabage?
Niangalia
Swali moja tu la kwetu mwandishi wa habari, achana na hawa Tanzania. Swali la mwandishi wa habari, wewe kabisa, wewe mwandishi wa habari ndio ungekuwa kiongozi wa klabu ya Simba, unahitaji klabu yako ya Simba imeshafunga mechi hizi mbili klabu bingwa, inahitaji kwenda kucheza mchezo mmoja ibadilishe matokeo, ungemsajili Kibabage?
Kwa mimi pia ningeangalia mwenye uwezo zaidi ya Zimbwe Junior.
Basi marahaba. Hapo ndipo na kuona mwandishi wewe utakuwa na D mbili. Hapo ndipo nafurahi kunifanyia interview mwandishi kama wewe, kwa sababu unakuwa ni mwepesi wa kuelewa.
Okay.
Unaenda kum, yani tumemtoa mchezaji afadhali, tunamuingiza potelea mbali. Maana yake nini? Sisi tumeshapoteana. Yani sisi Simba ile albadili iliyosomwa ile na ule mpira pesa, ile tawi la mpira pesa, albadili iliyosomwa ile albadili kwamba tayari ishaanza kufanya kazi.
Kumbe bado ilikuwa kwa wenyewe, sio jasusi ile.
Ile albadili ile pale sawa, ile imeshaanza kufanya kazi.
Au jasusi alikuwa Simba mwenyewe?
Si ndio nakwambiaje, albadili ishafanya kazi. Kama viongozi wenyewe wanaenda kumshika Clatous Chama, wakati Chama anatoka pale Simba, Ahmed Ally kauli yake alisema, na inukuu, na ipo hiyo, mkichukua mtafute mtaiona, alisema kwamba viongozi wa Simba wameridhika na kusema kwamba Clatous Chama hata tufaa katika msimu unaokuja, bidhaa Clatous Chama kwetu imeshaisha. Akasema Chama kwetu ni duka. Leo hii duka likaenda Yanga Africa, Yanga Africa na pia duka likafeli, lile duka limeenda Singida, Singida nayo pia likaanzia hesabu, lile duka sasa limekuwa dhahabu. Tumechukua sisi Simba. Kweli sisi tuko sawa kile kilikuwa sisi viongozi eh? Alafu leo hii nachoka kabisa, nachoka. Leo hii tunaenda kuona kuna baadhi ya wanachama wa klabu ya Simba, wanachama halali wa klabu ya Simba wanaenda kusimama juzi, wanapost kwenye video yao, wanamwimbia mapambio kwamba kusema Mangungu ni kiongozi bora, anapaswa apewe miaka 5 aendelee zaidi. Tayari kumekucha mjini.